Lakini sababu nyingine tunasema kuanzia utotoni, manyanyaso mbalimbali, manyanyaso ya kimwili, manyanyaso ya kihisia. Watoto mara nyingi mpaka kuna sheria zinatengenezwa tupunguze kuwafanyia manyanyaso, kwa sababu yale manyanyaso yanatengeneza kitu tunaita childhood trauma, mpaka anakuja kuwa mtu mzima, ule ndo uzoefu wake wa maisha kutokana na jinsi alivyopitishwa katika maisha. Maana tunasema basi kaa vizuri na watoto, acha kuwafokea fokea, kama kitu hawajaelewa waelekeze taratibu. Huyo sio mtu mzima kama wewe. Sasa unawalazimishaje waanze kuelewa kama wewe? Nenda nao tu taratibu, ndio wa expose kwenye hayo maisha yako hivyo, ili wayaone maisha kumbe ni yako hivi. Sasa inawezekana amezaliwa tayari na tatizo. Hiyo ndo Mungu kataka iwe hivyo, tukazaliwa na hivyo vinasaba. Sasa tena unavyomlea tena, kwa sababu tunasema malezi yanajaribu kufukia fukia tatizo la vinasaba. Yanafukia fukia. Manyanyaso hayo inawezekana anapitishwa, manyanyaso ya kihisia, anajua wewe ndo baba, unatakiwa unitegemeze kwa ajili ya nguo na viatu, humpi. Inaingia kwenye shida. Tunasema hizi ni child maltreatment. Kitu kidogo kikitokea kwenye jamii zetu, watoto ndo wanasingiziwa, mwanao huyo ndo kaharibu. Dogo anajua hajaharibu, lakini sasa ndo ushasema mtu mzima, inabidi tu anyamaze, ila wananyanyasa hawa. Zamani nyinyi mnakumbuka malezi fulani yalikuwepo, ukikosea baba anasema, mama anasema ngoja baba yako aje. Kwa baba nao kija uulizi, unakamata unamchapa ule jamaa. Jamaa anakuangalia, anasema huyu jamaa huyu ananichapa, hajui hichi kitu mama ndo kasababisha. Kumbe mama anafanya vile kukumanipulate tu ili uache kumsumbua. Alafu ukishapigwa na baba yako anageuka upande wa pili anakuambia kaa ule chakula, babako atakuchapa tena. Washapatana. Ila dogo anabaki kichwani, huyu baba sio mtu mzuri. Kwanza hapatikani nyumbani. Hatununuliagi nguo, kumbe nguo anatoaga hela baba zikanunulie. Yeye hajui. Hasa huyu jamaa akija anachapa watu hapa, na siku nyingine hadi mamangu anamtukanaga. Huyu baba sio mtu mzuri. Anakuwa hivyo hivyo. Na nyinyi ndio maana mnaonaga kwenye jamii huko, wakishakuwa kwenye maisha ya ndoa miaka 60 70, anayekuwa na nguvu anakuwa ni mama. Watoto wanampigia sana simu mama kuliko baba. Kwa nini? Ulivyoishi nao kibabebabe kule, unabaki peke yako.